Wale watu waliomweka wa Marekani akaanza kuwageuka.
Mm.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanawatimua mpaka mabalozi na wanadiplomasia.
Mm.
Sasa ikatengenezwa movement ya kumuondoa Mobutu. Ikabidi itengenezwe chuki. Kwa kuwa Mobutu,
Nani kitengeneza movement?
wale watu ambao hawamtaki Mobutu ilibidi walitumie sababu za kidini. Kwa kuwa Mobutu, sikiliza.
Ngoja. Ngoja, ngoja kidogo. Yaani mimi nina maswali hapo. Mobutu imetengeneza movement ya kumuondoa.
Ndio. Lakini pia ilikuwa ni imetengenezwa hadi na kanisa la Katoliki limo, kwa sababu Mobutu alikuwa anawachukia Wakatoliki Kongo.
Ah, Okay.
Ikabidi watafutwe watu watakao muondoa Mobutu, itabidi wawe ni Wakatoliki.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo Wamarekani ikabidi wamwambie Mwalimu Nyerere, huyu Mobutu hafai, ni mbaya, anahujumu, ni dikteta. Kwa hiyo itabidi hapo kwa ile bezi ya kufanya maandalizi ya kwenda kumtoa.
Mm.
Basi wakatafuta watu ambao walikuwa wako nje ya Kongo ambao walikuwa hawampendi Mobutu, wakina Wamba dia Wamba, Depe Chini,
Marekani imeanza kuwapenda lini Wakatoliki? Mimi ninapojua katika marais wote wa Marekani Wakatoliki ni wawili. JF Kennedy pamoja na Biden.
na Biden. Sasa sikiliza, kwa sababu inapokuja swala
Na nasikia Marekani sio kama Mkatoliki huwezi kuwa rais. Yaani wewe kuna nafasi ndogo ya kuwa rais. Sasa imekuwaje Marekani?
sasa ni kwa sababu kwa kuwa walikuwa na shida ya Mobutu wakatumia kigezo cha dini ili kuwa provoke wenye dini yao.
Ah, ah, okay. Oh, Marekani hafai. Lakini Marekani Wakatoliki sio kama wana click sana.
Yaani ni kwamba kwa sababu walikuwa na shida kumuondoa Mobutu, ikabidi wawapandikize watu wakwambia, nyinyi mnaona Wakatoliki wanavyopata shida Kongo, shida ni Mobutu.
Hamna namna. Eh,
Kwa hiyo tukimuondoa Mobutu mtakuwa kumbe walikuwa na maslahi yao mengine, ilipigwa kama scapegoat.
eh, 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 kafara.
Kwa hiyo ikabidi watu ambao ni wandakindaki wa Katoliki ni watu gani hapa?
Mm, mm.
Seven ndani, Baba wa Taifa ndani, Wamba dia Wamba ndani, ndani, wote wakatafutwa.
Eh, baba wa taifa. Eh, eh, ndani. Kwa hiyo umenikumbusha, umenipeleka Biafra.
Wote wakatafutwa.
Ngoja kwanza. Twende pale, ikawaje sasa?
Wakatafutwa wale watu, wakainjinia Operation Banyamulenge ya kwenda kumuondoa wale Watusi.
Eh, eh. Watumia wale Wahutu, wale Watusi waliotoka Uganda na nini na Rwanda kuingia.
Umeelewa? Wakatafutwa wale watu, wakatengeneza operation ya pamoja.
Mm.
Wakainjinia vizuri, na baadhi ya wanajeshi wa Tanzania wakawa wanawarecruit wale watu.
Banyamulenge.
Operation Banyamulenge. Kwa ile Operation Banyamulenge ilikuwa na lengo la kwenda kuwaokoa Watusi waliopo Kongo ambao wanateseka na Mobutu. Sio kwenda kuvamia Kongo.
Eh.
Walitangaza kwamba tunakwenda kuwaondoa Watusi, kuwakomboa Watusi wanaoteseka na utawala wa Mobutu, sio kuivamia Kongo.
Mm. Eh. Eh.
Ikatengenezwa propaganda, magazeti makubwa yakawa yanaandika hivi kwamba hii ni operation ya kwenda kuwakomboa ndugu zetu, kama vile Waisraeli walivyokuja kuwaokoa ndugu zao Uganda, walivyoenda kuwaokoa ndugu zao Ethiopia, walivyoenda kuwaokoa ndugu zao Jordan.
Mm. Mm. Eh. Eh. Ethiopia. Mm. Ndio, ndio.
Operation zao hizo.
Eh.
Operation ikaenda kule, Mobutu akasalitiwa na baadhi ya askari wake wa karibu.
Kwa karibu.
Mambo yakawa magumu, yuko Bongo, mambo yakawa magumu.
Kabila ya muda huyu yuko Bongo hapo. Anasubiria mtu apinduke ingie yeye.
Mambo yakawa magumu.
Hatari.
Katoka hapo akatoroka na familia yake na baadhi akaenda Rabati Morocco, nani akaapishwa?
Eh. Mm. Mm.
Laurent Kabila akaapishwa.
Kapishwa wapi? Morocco kapishwa wapi?
Akaapishwa kuwa rais wa Kongo baada ya Mobutu kuondoka mwaka 97.
Ndio, ndio.
Kuapishwa sasa, kaambia ndugu yangu, tunakuweka masharti yetu tuliyokubaliana kwenye mkataba wa Lemera.
Mm.
Mkataba wa Lemera, vilima vya Lemela, tulikubaliana kwamba wewe ukiwa rais Kongo itagaiwa nchi mbili.
Eh. Milima ya Lemela unazungumzia. Eh, milima ya Lemela. Eh.
Kutakuwa kuna Kongo na kuna mashariki ya Kongo, Eastern Congo, ambapo Eastern Congo mji mkuu wake utakuwa ni Kivu Kaskazini, ambapo ni Goma.
Mm. Bukavu. Eh.
Kivu Kusini ndio Bukavu.
Eh.
Miji kama Ngaliema na miji mingine itakuwa hivyo Bilali.
Eh.
Nilikuwa akasema sawa. Baadaye akasema
Na hilo eneo nasikia ndo lina madini.
sasa baadaye akasema Kagame na Museveni wakamwambia ili tuhakikishe kwamba mkataba wa Lemera unakuwa
Ngoja, nazungumzia mwaka 97. Mwaka 97 hapo Kagame Museveni kaingia mwaka 80 kwa kiongozi.
ukaingia mwaka 87 baada ya ile vita ya Bush War.
Mwaka 80 bwana. 87 eh? Bush War, lakini alitokea Tanzania naye.
Kagame alikuwa ni makamu wa rais mwaka 97.
Ngoja, alitokea Tanzania naye. Naendelea kuunganisha vitu.
Kagame akiwa wakati huo ni makamu wa rais wa Rwanda, kwa sababu toka mauaji ya kimbari yalivyoisha mwaka 94 Kagame alikuwa makamu wa rais, wakati huo rais akiwa
Ngoja. Hapo namzungumzia ni nini Museveni unanichanganya. Namzungumzia Museveni.
Museveni alikuwa rais toka 87.
Sawa, ya 87
Kagame naye alisapoti, yeye alikuwa ni makamu wa rais wa Rwanda.
Rwanda.
Kwa sababu baada ya mauaji ya kimbari alikuwa ni makamu wa rais wa Rwanda.
Eh. Shida rais gani?
Rais nani Sebastian nani mtamkumbuka of course.
Mm. Mm.
Kwa majina ni magumu kidogo. Kwa hiyo wakamwambia sasa, ili kuweza kufanya makubaliano ya Lemera ya active moja, unapaswa jeshi la Kongo linapaswa kuundwa na wanajeshi kutoka Kongo, kutoka Rwanda na Burundi, kutoka Rwanda na Uganda.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ndio akachaguliwa James Kabarebe kuwa mkuu wa majeshi ya Kongo ambaye ni Mnyarwanda.
Kabarebe. Eh.
Akachaguliwa Bizimana Karaha kuwa waziri wa mambo ya nje wa Kongo ambaye ni Mnyarwanda.
Mm. Mm.
Baadaye wakachaguliwa wanajeshi wengine 24 kutoka Uganda kwa ajili ya kujenga jeshi la Kongo ili kumsindikiza Laurent Kabila kurejea makubaliano ya kuifanya Kongo kuwa nchi mbili, kuigawa Kongo.
Mm. Ndio. Mm. Kutoka mkataba wa
Wa Lemela, hii kwamba ili mkataba wa Lemela akakubaliana yale masharti ili utimie.
utimie, utimie. Ngoja ngoja, Mwalimu Nyerere hakuwa na taarifa na mkataba wa Lemela?
Baadaye aliuona akamwambia, wewe kwa kuwa unataka kuingia urais kubaliana, alafu ukifika utawageuka, wewe unataka kwenda Ikulu.
Vipi?
Kwa hiyo iwe anayekupeleka Ikulu ni shetani.
Hiyo power Mwalimu Nyerere alikuwa nayo wapi tena? Kwa sababu kwa 97 hakuwa rais.
Nyerere toka anastaafu urais mwaka 85 mpaka anafariki, mambo mengi ya kiintelijensia ndio kama patron.
85. Mm. Mm.
Siri nyingi za nchi zilikuwa zinafika kwake. Yaani amestaafu yuko nje ya Ikulu, lakini alikuwa na injinia mambo mengi. Alikuwa na power kuliko hata rais.
Kwa hiyo ana operate kwa mbali lakini
Kwa mbali, mambo mengi ya intelijensia alikuwa nayo. Yeah.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo sasa mazungumzo ya mwisho ya Nyerere na Laurent Kabila alikuwa ni kwamba kwa kuwa jamaa wamekusaidia kuingia madarakani na wanataka kuwatetea ndugu zao kule, wewe kubali, alafu baadaye wageuke.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kukubali, jeshi likaundwa la Kongo ambao mkuu wa majeshi James Kabarebe kutoka Rwanda, Bizimana Karaha Rwanda na wanajeshi wengine kutoka Uganda wakatengeneza jeshi la Kongo.
Mm. Mm. Mm.
Kutengeneza jeshi la Kongo, muda wanakuwa wanamuuliza wanajeshi, bwana vipi tunagawa Kongo lini?
Vipi?
Mchakato wa kugawa Kongo lini? Akasema ili swala litaamliwa na bunge. Hapana, wakati tunakubaliana msituni hatukusema bunge.
Wewe useme. Wewe ndo useme.
Baadaye akatangaza kwamba mimi Laurent Kabila sikubaliani na mkataba wa uchochoroni. Wa?
Lemela.
Mkataba wa Lemela ni mkataba wa uchochoroni. Na Wanyarwanda na Waganda waliopo kwenye jeshi la Kongo waondoke. Akawafukuza.
Nataka kuwafukuza tena.
Akawafukuza. James Kabarebe akatoka kuwa mkuu wa majeshi wa Kongo akarudi Rwanda. Bizimana Karaha akakimbilia Ufaransa.
Nakumbuka James Kabarebe pia alishawahi kuwa mkuu wa usalama wa taifa Rwanda.
Akarudi.
Mm.
Kurudi ndipo ikaandaliwa Operation Kitona ya kwenda kumuua Kabila Ifedi, kwenda kumuua baada ya kukiuka makubaliano ya Lemela.
Kitona Kabila. Ilifeli lakini ilifeli. Ilifeli. Mm. Mm. Lemela agreement.
Kwa hiyo shida ni mkataba wa Lemela ambao yeye anamwambia wewe saini, wewe unataka kwenda Ikulu, baadaye utawageuka.
Mm. Mm.
Siasa ni mchezo wa kugeukana.
Eh. Eh.
Wewe kubali, wewe yaani wewe kwa sababu unataka kwenda Ikulu, wewe anayekuingiza wewe ni shetani, wewe Mungu, wewe kubali, ukishaingia tu kule utajiongeza.
Eh.
Kwa hiyo ikaandaliwa Operation Kitona.
Nilisikia kwamba Kabila alikuwa analindwa na bodyguard kutoka Tanzania.
Ya, iko hivyo.
Okay.
Hii story aliye engineer ulinzi ni Meja Jenerali Muhidini Kimario ambaye alijenga uwanja wa CCM Kirumba.
Mm. Muhidini Kimario ni kati nasikia ya wale wa makamando wa mwanzo kupelekwa Israeli kwenda kusoma mwaka 60 na 11.
Aligraduate mwaka 64 walikuwa 11. Yeye na Mayunga na wenzake walikuwa 11, watu wa kwanza 11.
Mhm.
Na yule ndo aliyetunga sheria za jeshi la polisi, sheria za JW.
11 kutoka Israeli. PGO Israeli.
Hizo zote alizitunga yeye. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Alikuwa na akili za kwanza, yule alikuwa mwalimu. Kwa hiyo Nyerere akaenda kumwambia wewe achana na ualimu, tutakupa kazi nyingi.
Mm.
Sasa mimi sitaki, unakwenda.
Mm.
Yaani katika kitu ambacho Nyerere alikuwa na uwezo kwenda kutafuta watu, kuwapachika sehemu.
Yeah.
Anakuja kukuchukua kwa nguvu anakupachika.
Mm.
Na yule
Nasikia kuna wengine alienda kuchomoa mpaka nje. Anakusia kwa Marekani sio kwa anakuchomoa na kuleta.
kwa sasa
Mm, okay.
baadaye ikaandaliwa Operation Kitona, ambayo hiyo Operation Kitona iliandaliwa na Uganda na Rwanda. Kwa nini umetusaliti?
Mm. Yeah.
Laurent Kabila ikashindikana. Laurent Kabila akatengenezewa mfumo miongoni mwa bodyguard sababu kuna conspiracy mpaka kuuawa kwake mwaka 2000.
Kwa Kitona ilifeli.
Ilifeli mwaka 98, ilifeli.
Yeah.
Hali ilikuwa mbaya, watu wengi waliuawa.
Watu wengi wao ya.
Lakini siri ilivuja kwamba wanakuja kuvamia, kwa wakawa wamewahi operation. Na James Kabarebe alikuwa ndio aliongoza operation kwenda kumuua.
Alikuwa anaongoza Kabarebe ya. Mm.
Na serikali ya Tanzania ilikuwa inajua kwamba Laurent Kabila anakwenda kuvamiwa.
Tuendelee. Taarifa alikuwa wanayo.
Wanayo kabisa.
Okay. Huko kushindwa kwa hiyo operation Kitona, Tanzania imehusika kwenye kuizuia.
Watu wanasema hivyo, walimwambia mapema nani Laurent Kabila kwamba utavamiwa.
Eh.
Watu walisema Tanzania ndio iliyomwambia. Sina uhakika.
Walimpa lonja, walimpa lonja.
Walimwambia bana kuwa makini utakwenda kuvamiwa.
Lonja inaitwa.
Hawa jamaa kuwa nao makini. Sasa hivi wamefika kwenye hali ya juu.
Ndugu zangu wa JKT ndio wanajua lonja hiyo, lonja kwamba hiyo.
Taarifa za awali kuhusu tukio linaloenda kutokea mbeleni.
Si.
Kwa hiyo sasa ilipofeli mwaka 2001 ndo kuna nadharia nyingi kwamba yule aliyemuua yule Master Kadogo, yule mlinzi aliyemuua Kabila aliyemshuti, wanasema
Eh. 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 Mm, mm. Sogeza mic kidogo, sogeza mic kidogo, sogeza mic kidogo.
alikuwa ameandaliwa na Rwanda na Uganda, wengine wanasema ni mpango wa Marekani.
Eh, eh.
Kwa hiyo vitu ni vingi.
Eh.
Alivyouawa baadaye akapewa nchi Joseph Kabila.
Mtoto wake
Joseph Kabila alipopewa nchi wakamfuata tena.
bado mimi nachanganyikiwa hapo, kuna Lugete, kuna kama loops party.
Alipewaje nchi?
Kwa kuwa chama cha baba yake kilikuwa kina wabunge wengi bungeni, kwa sababu bunge la Kongo ni kama bunge la Kenya, kwa hiyo na maseneta na magavana, serikali kama ya Marekani hivi, Federal government kama vile Nigeria.
Eh. Eh, magavana. Yani shirikisho. Federal government. Eh.
Kwa kuwa chama cha baba yake,
Ndio hiyo inapendekezwa kwenye rasimu ya Warioba ya Tanzania.
hiyo kwa Tanzania tusifanye.
Ah, but tuache nayo sio ingine.
Kwa kuwa chama cha baba yake kilikuwa kina wabunge wengi bungeni, kwa sababu muda wa uchaguzi ulikuwa bado, chama kikapewa nafasi ya kumchagua, bunge likapewa nafasi, bunge kubwa ni Senate likapewa nafasi ya kuchagua rais wa muda.
Eh. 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 Mm. Interim president
Ndio chama kura ikamdondokea Joseph Kabila.
wakati yuko Tanzania.
Akaletwa kwa nguvu, letwa.
Mm.
Mambo yalikuwa mengi pale, JW walikuwepo kule.
Eh.
Yaani mchakato mpaka Kabila anaapishwa kuwa rais, Mungu nisaidie.
Eh.
Serikali ya Tanzania ilihusika kwa kikubwa sana kuhakikisha Kabila anakuwa rais.
Eh. Mm.
Baada ya bunge kufanya hivyo ili kuzuia machafuko, akamweka Kabila. Kumweka Kabila wakamtengenezea mfumo wa ulinzi na intelijensia. Baadaye Rwanda, serikali ya Rwanda na Uganda wakamfuata, bwana, makubaliano baba yako alitusaliti.
Mm.
Wewe vipi?
Ah.
Akasema mimi nitakachokifanya kwanza nitatengeneza jeshi la pamoja, inclusive army. Yale makabila yote na makundi yote yanahitilafiana hapa, nitawapa nafasi serikalini.
Mm. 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 Mm.
Baadaye akawapa, ikatengenezwa kama peace term ya miaka 2.
Mm.
Alivyowapa, alivyojiimarisha akaanza kuwanyofoa. Akaanza kwanza kuwanyofoa mmoja mmoja.
Kwenye poa.
Wala wengine wanafariki kwa sumu, wengine vifua vikuu, wengine nini, wakaanza kupunguzwa.
Mm. Mm.
Mwaka 2009 ulifanyika makubaliano kati ya serikali ya Joseph Kabila
Unajua muda wote Bwana Lugero tunazungumza hapo, tunaizungumzia Kongo peke yake, lakini hatuzungumzi ushirika wa nje kwenye hayo yote, Marekani na nini.
na ndo nakuja hapo. Ndo nakuja hapo 2009
Ndio nasikiliza. Na muda wote unazungumza huo UN naje MONUSCO inaje ile mission, inaje ile mission ya Umoja wa Mataifa wa Kongo, MONUSCO ne hiyo MONUSCO iko pale muda wote ujue.
ile MONUSCO.
Blue Hell, Blue Berets wale wapo pale.
Sasa nakuja huko,
Peace missions
nakuja kuanzia 2012 ndipo utata ulivyoanza tena mkubwa.
ndio
Baadaye 2009 akasaini mkataba na waasi Kabila wenye wale jamaa Banyamulenge wa Goma wenye asili ya Rwanda na Uganda, Watusi, akasaini nao mkataba.
Kabila na Uganda, Watusi wale
Yale mkataba kuna haki fulani 12 wanatakiwa wazipate kama raia, wapewe privilege kama raia. Baadaye zilivyogeukwa ndio likaja kundi la M23.
tatu
M23 lilitokana na kwamba ni makubaliano mwaka 2009 sio Kone.
chini ya nani? Kone au nani? Kone au nani? Kone ni kundi gani? Joseph Kony
Kundi la Lord Resistance Army.
la Uganda, Laurent Nkunda.
Huyo namsema ni Laurent Nkunda. Laurent Nkunda, Sultani Makenga na wenzake. Kwa hiyo makubaliano
Hivi Kone ndo hajapatikana mpaka leo?
yuko wa Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Ah, kwa bwana, ina maana CIA wameshindwa kumkamata. Kwa sababu ni mimi kwenye ukiangalia page FBI, CIA, Twitter wameweka dau pa dola milioni 5 si 10 kwa atakaye jua jamaa Kone yuko wapi.
Wanajua alipo.
Yuko Central is Car.
Central African Republic.
Wewe umejuaje? FBI hawajui, CIA hawajui.
Wanajua alipo, yuko Jamhuri ya Afrika ya Kati. Wewe leo yuko Jamhuri ya Afrika ya Kati anakula bata.
Wale jamaa vipi simuelewi. Anakula tambi.
Kwa hiyo anakula tambi. Baadaye akimtumia mzigo anakuja kuliamsha.
Kwa hiyo mtumie tulia.
Baadaye utaona anaibuka, kishapewa mzigo wake na silaha za kutosha, anakuja kuliamsha.
Ya kutosha.
Kwa hiyo sasa baada ya makubaliano kufeli, ikaja kundi la
Ah, yeye mafia yule. Kone. Ai.
Joseph Kony.
Ina maana kama inawezekana yuko kusema tunamtafuta ni kama kujitoa watu juu alipo kama anajua. Inawezekana shangazi CIA amjui alipo yule.
Kwa hiyo hapa mzigo ukishaingia wa silaha utamuona Kony, anasubiri amri tu anamuactivate. Atakuwa activated suit. Kwa hiyo baadaye sasa 2009 ilivyokwenda ikaja M23.
Baada ya 2012 sasa.
Ikaonekana hawa ni waasi kutoka Rwanda wanadai haki zao.
12 hizo.
Baadaye sasa
Kwa uchache haki zipi? Basi watambulike kama raia.
moja, watambulike kama raia; mbili, wa viongozi wao wapewe nafasi kwenye bunge la Kongo pamoja na mahakama na sehemu, yaani kila sehemu huduma za elimu nini.
Serikalini.
Serikali sasa msubiri kwanza, tunawafanyia kazi. Kwa hiyo serikali ilikubali, baadaye yale maombi ikashindwa kuyafanyia kazi. Ikasema na baadhi ya wanajeshi vijana wajiunge kwenye jeshi la Kongo. Serikali ikasema itakubali. Kwa hiyo yale makubaliano yalivyokiuka ndio ikazaliwa M23.
Sasa baadaye serikali ya Congo baadaye ikaongezea kundi lingine
Ngoja, hiyo 23 maana yake ni tarehe ile makubaliano Lemela.
ni Machi 23. Yale makubaliano ya 2009 Sio Lemela.
Lemela.
Lemela alikuwa ni baba Laurent Kabila dhidi ya sasa hii makubaliano ya M23 ni mtoto jinsi ya
Alivyoingia kwenye Machi 23. Kumbukeni Machi 23 ndio hiyo.
Kumbukeni Machi 23. Kweli
Filikiu ngapi? Sasa Agosti 20 ngapi? Agosti 13.
Kwa hiyo sasa hali ikawa hivyo. Kwa hiyo baadaye Laurent Kabila, Joseph Kabila akaja Tanzania akasema jamani hao jamaa wananizidi. Wana
Kaja Bongo.
akaja Bongo wananizidi.
Kikwete ndo akatuma wale watu sasa.
Ndio serikali ya Tanzania ikatuma wale watu.
Ndio kutembea kichapo huko.
Wale M23 walivyopigwa, Kagame akalalamika. Akasema
Ndio mzee baba alikuwa patani na
sasa serikali ya Tanzania, jeshi la Tanzania likawapiga waasi wa M23.
mwanasheria.
Kagame akaja juu. Alivyokuja juu,
Mbona mzee baba mkweli alikuwa patana na nini?
Kagame akaenda Marekani, akaenda kuambia Umoja wa Mataifa kwamba iambieni serikali ya Tanzania iondoe silaha kwa sababu ile ni mission ya kulinda amani, sio ya kwenda kushambulia.
Kagame.
Ujumbe ukatoka Umoja wa Mataifa ukaja kwa serikali ya Tanzania kwamba ondoeni silaha zenu Kongo, kwa sababu ile ni mission ya kulinda amani.
Kwa maana kwamba unachotaka kuniambia lakini uniambii ni kwamba Kagame na Marekani ni
Wana makubaliano yao ambayo sisi hatuyajui, kwa sababu mtandao wa kuingiza silaha Kongo kwa waasi unatokea Rwanda na Uganda.
plan yani hatuyajui. Kwa hiyo
Rwanda na Uganda ndio key suppliers wa silaha za kwenda Kongo.
Asipitii Bongo.
Sijui zinapitia wapi, swala la kupitia wapi sijui.
Lakini mtandao unatoka kule. Kwa ina maana kwamba Kikwete kupeleka kule kichapo ikatembea, jeshi la Tanzania lilipata sifa kubwa sana kipindi kile.
Hao sana sana wewe.
Yaani ile jeshi ikawa nimeona video fulani ikawa nasema bwana napigwa usiku sijui nini, wanalalamika.
Kwa baadaye serikali ya Tanzania, jeshi la Tanzania likaondoa silaha zake hatari kule Kongo. M23 na ADF wakaibuka, wakawa na nguvu tena.
Wakaibuka. ADF kutoka Uganda hiyo.
ADF kutoka Uganda. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba Umoja wa Mataifa na washirika wake, na tuchukue mfano zile nchi tano zenye nguvu kule Baraza la Ulinzi na Usalama, zile nchi tano, achana NATO, Security Veto Powers, zile Security Council, kuna Uingereza, Ufaransa, Marekani, China na Urusi.
NATO. Na nini veto powers. Urusi.
Ni nchi moja tu ambayo haina manufaa Kongo, Urusi peke yake. China na manufaa Kongo, Uingereza, Ufaransa na Marekani zote. Kwa zile zinaamini kwamba ikiwa vita ya Kongo itaisha, hawatavuna chochote. Kwa hiyo ni lazima uasi na vita Kongo iendelee ili wapate nafasi ya kuingia Kongo kunyonya.
Uendelee ya kunyonya
Mfano sasa hivi dunia sasa hivi ina uhitaji mkubwa wa madini ya uranium, graphite, cobalt na nickel kuliko gold na diamond.
graphite, nickel, cobalt.
Yaani gold na diamond ni madini ambayo kwa sasa hivi hayahitajiki sana, ingawa ni madini maarufu. Ila madini makubwa ni graphite, cobalt, nickel na uranium.
Kwa sababu sasa hivi tu katika masuala mazima ya green energy, tunazungumzia uranium, tunazungumzia masuala mazima EV cars, tunazungumzia electronic vehicles, tunazungumzia graphite, tunazungumzia cobalt, tunazungumzia tuseme energy, masuala mazima ya energy sasa hivi.
Yeah. Yes. Graphite, madini ya graphite. Na kuna malori makubwa ya matrucks. Ukienda kule Goma, Ngaliema, yanabeba kuna graphite, yanasafirisha, yanapitia Zambia, yanakuja, yanasafirisha madini kwenda nje ya nchi, kwenda China na nchi zingine. Kwa hiyo sasa vita Kongo haiwezi kuwa na amani kwa sababu moja. Moja ni vita kati ya Kongo na wageni.
See.
Mbili, kuna vita kati ya Kongo na majirani zake. Yaani majirani wa Kongo wameisaliti Kongo, wameamua kuwa upande wa wageni. Yaani Rwanda na Uganda. No doubt that the conflict in Congo has been associated much by their neighboring countries that support the Western imperialism.
Neighbor. Kwa sababu kama kwa hiyo mwanangu nataka kuniambia, unajua katika reputation ambayo kwamba Mheshimiwa Paul Kagame amejitengenezea kwa watu wengi, of which ni propaganda kwangu mimi pia naona ni kukubalika hasa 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 miongoni na mwa vijana wanaochipukia. Wanamuona kama role model hivi na nini na nini wanapomuona.
Sio kiongozi mzuri.
Hata mimi pia there was time I was inspired sana na falsafa zake na nini na kila kitu, lakini kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kuna usaliti wa machafuko unaendelea Kongo ambao ni constant
Sio mfano mzuri. Na yeye ni muhusika mkubwa kwa sababu amekubali kutumika na mabeberu kwa ajili
nambari moja. Kwa hiyo mbona sometimes anaonekana na wavimbia kifua mabeberu na nini au vipi?
yaani kwa nje tu, kwa sababu yeye ndo ana mtandao.
Channel anayo yeye.
Yeye ya silaha zinazoingia Kongo ni wa kwake
Haya, tunasikia ndugu yetu huyu Museveni anawadindia mataifa ya magharibi mara nyingi
kwa nje, lakini anaendana vizuri na maslahi. Yaani Museveni ni kwa kauli tu na baadhi ya vitu vya kujitengenezea popularity ya Uganda, lakini Kwenye mambo ya kiuchumi anaenda nao vizuri sana.
kwa maslahi ya ndani ya Eh.
Uganda imekubali hadi kushusha currency yake kwa sababu ya mabepari.
Eh.
Uganda ni moja kati ya nchi ambayo hela yake haina thamani kabisa.
Ah.
Alikubali kudevalue currency kwa sababu ya matumizi makubwa ya dola. Hana shida.
Nchini kwake. Eh.
Angalia hela ya Uganda, 10,000 ya Uganda ni kama 1,000 kama 700 2,000 ya Tanzania.
Kwa hiyo ukitoka na 10 kwenda Uganda unakula maisha kinoma noma.
Kwa hiyo amekubali hilo.
Ah, sasa
Yaani Museveni dikteta ambaye anajua mabeberu wanataka nini. Kwa hiyo ni 50-50.
Kagame pia ndio kwingine pale.
Wanampa silaha anapeleka Kongo, anachukua anawapa dhahabu.
Sasa mgogoro wa Kagame na Museveni unatoka wapi? Unatoka wapi hapa?
Aha, sasa kai.
Na unaiathiri vipi Kongo?
Aha, sasa wale watu wanatamaa.
Kuna ADF huku, kuna M23.
Kila mmoja kuna M23, kila mmoja na kikundi chake cha waasi, na vile vikundi vimekuwa vikihitilafiana na kunyang'anyana mali na madaraka.
Mm.
Mfano Kagame ni muasisi wa M23, Museveni ni muasisi wa ADF, Alliance Democratic Forces.
Mm. Mm.
Hadi yule kiongozi wao mkuu wa ADF Jamil Mukulu amekamatwa na JWTZ, baadaye wakamwachia.
Mm. Wamwachia kisa nini?
Sijui sasa mambo ya diplomasia.
Ah, wanalogeta bwana.
Kiongozi mkuu wa ADF ashakukamatwa na JWTZ, alafu baadaye wakamwachia Jamil Mukulu, walimnasa, alafu baadaye wakamwachia, walimnasa wakamwachia.
Kabisa limnasa yale.
Na hadi magazeti yaliandika Jamil Mukulu amenaswa na intelijensia ya jeshi la Tanzania, alafu baadaye akaachiwa kwa sababu ya diplomasia.
Eh. Kwa masharti gani?
Sijui kuna kuswap deals. Unaona Marekani na juzi na USA wameswap deal, wamebadilishana.
Eh, nimeona Iran na Marekani wamebadilishana wafungwa.
Iran na Marekani wameswap deal karibu dola bilioni 6, sijui dola milioni 6 wameswap deal.
Eh, wamebadilishana na wafungwa na nini? Eh.
Kwa hiyo hayo mambo yanafanyika.
Kuna swap ilitokea hapo. Hatujui ni nini.
Waliswap deal. Waliswap sijui kitu gani.
Lakini kuna swap ilipita.
Kama part of East African Community, sijui waliswap kitu gani.
Eh.
Kwamba bora mtupe Kagame alimsema aliomba bwana nipeni huyu Jamil Mukulu nitamfunga kwangu.
Eh. Kuna swap pale ilitokea. Mm.
Nitamfunga ila tutaswap.
Ila tutaswap.
Sasa sijui na sisi tulitaka nini.
Okay, sawa. Sawa, sasa.
Everybody has a price, everybody has a weakness.
Yeah. Yeah, that's hard. That's hard. Mm. Every man has a price.
Everybody has a weakness.
Tayari sana hiyo.
Ya, kwa hiyo ya.
Unapewa price you can never refuse ndugu yangu. Unasemaje? Tukupa hii hapa na itosha. Ongeza kidogo bana hiyo bwana. Unasemaje tunaona
Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi Kongo sasa.
unakuta kidogo.
Kwa 2018 Joseph Kabila alimaliza muda wake.
Akaingia Tshisekedi.
Sasa alipomaliza muda wake atamwachia ni Kongo kwa sababu yeye pia ana ugomvi
Eh.
na wenzake wale wapinzani wake, so nenda ana bifu nao.
Mabanyamulenge hao na nani wote. Eh.
Ukiangalia yule Moise Katumbi yule mmiliki wa TP Mazembe
Eh. Kakimbia yule sasa hivi.
pamoja na yule mwenzake Farid Mayulu, nani Mayulu, Martin Mayulu, Martin Fadidi Mayulu, Fadidi Mayulu.
Mm. Katumbi alikuwa anautaka urais Kongo. Mm. Mm.
Sasa Fadidi Mayulu na Kabila, Joseph Kabila hawaelewani. Kwa katika ule uchaguzi wa Kongo akapiga hesabu kali sana Joseph Kabila, ampe nchi nani? Kulikuwa kuna mgombea mwenzake anaitwa Emmanuel Shadary. Emmanuel Shadary na Joseph Kabila ni mtu na ndugu yake, wote walishiriki mafunzo ya JWTZ Monduli, yaani wamekuwa pamoja hivi, na yeye ni wa chama chake.
Mm. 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 Mm.
Akaamua kumnyima nchi mtu wa chama chake, akaamua kumtafuta Felix Tshisekedi, mtoto wa Etienne Tshisekedi, baba yake kwa waziri mkuu Kongo.
Tshisekedi. Eh. Baba yake alikuwa waziri mkuu. Eh.
Akamwambia sikiza, nataka kukupa nchi sababu nikisema nimpe wa chama changu kutakuwa kuna vita.
Eh.
Nataka kukupa nchi lakini kuwa makini na 1 2 3 4 5 6. Toka apewe nchi Etienne Tshisekedi, Felix Tshisekedi.
Felix.
Tshisekedi ameamua
Na Felix Tshisekedi alipoapishwa ni ziara yake ya kwanza alikuja Bongo.
Tshisekedi ameamua Tshisekedi ameamua kusema kwamba Kongo italindwa kwa ushirikiano wa Tanzania na Uganda, lakini Rwanda hamuamini.
Utaniambia kuna nini nako hapa? Mm. Yeah.
Kwa anaziba kila siku. Kuna mgogoro mkubwa kati ya Rwanda na Kongo kwa sababu kidogo
Kuna mgogoro sana. Na juzi tulisikia kuna ndege za Rwanda zilikuwa zinaingia Kongo bila kwenye anga la Kongo.
kwa sababu gani?
Bila kuna moja ilitua kabisa bila kibali.
Kwa sababu gani?
Hiyo ni una provoke war.
Kwa sababu gani?
Mm.
Tshisekedi Felix anaziba riski ya Rwanda Kongo, anaziba maokoto ya Rwanda Kongo.
Mm. Maokoto anasema vijana. Eh.
Ndio maana Rwanda na Kongo hawaelewani mpaka kuna mwaka juzi wamefukuzana hadi mabalozi.
Eh.
Kwa nini? Kwa sababu mianya mingi inaziba. Ameamua kufungua njia kwa Tanzania na Uganda, na ndio maana Operation Shujaa, sijui twende Operation Shujaa mwaka
Tanzania tunapata. Tanzania tunapata. Kwa mimi nina mwanasheria nitakupa.
2021
Alogete, hebu ngoja kwanza. Tshisekedi. Unajua bwana, ngoja kwanza.
Felix Tshisekedi wa Mulumba.
Tshisekedi anaitwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii ni mimi hapa kwenye itikadi zangu kwenye siasa za kimataifa mimi ni realist. Mimi ni realist.
Mimi ni realist, naamini katika maslahi ya taifa, national interest kwanza ndio tunachokiamini, unaelewa, mengine baadaye.
Mm. Mm. Alafu mengine baadaye. Mm. Mm.
Unataka kuniambia Tanzania kwa sababu imekubali sawa, Tshisekedi amekubali, amembania Kagame, lakini ameiacha Uganda pamoja na Tanzania.
Mm. Tanzania.
Unataka kuniambia Tanzania ipate kitu?
Tanzania ni mwaminifu katika hizi peacekeeping mission. Ila
Juzi kwenye afu kuna kitu cha msingi sana, unaona kusikiza hotuba ya Philip Mpango kule Umoja wa Mataifa, kule Umoja wa Mataifa alikuwa anazungumza kwamba alisema kwamba katika nchi 125 mpaka Machi mwaka huu Tanzania ilikuwa ni nchi ya 12 kwenye peacekeeping, kuchangia majeshi kwenye peacekeeping nyingi duniani, kwenye discipline na nini.
mm. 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 Eh, kuna discipline, commitment,
Kwa Tanzania tunachangia sana kwenye amani ya dunia kwa kiasi kikubwa sana kwenye jeshi letu, sio wanyang'anyi wabaki baki.
hatuna walevi, hatuna watu wezi. Unajua kwenye peace sio wanyang'anyi, hawabaki, hatuna kashfa yoyote sana.
Na sisi kwenye kosa kusikia za kimataifa. Kwa jeshi letu ni zuri sana ndugu yangu. Kwa hiyo kwenye pale Congo
Rafiki mwaminifu wa Kongo, na ndio maana juzi kwenye mkutano wa 78 wa Umoja wa Mataifa anasema Felix Tshisekedi, majeshi ya Umoja wa Mataifa yaondoke Kongo, kwa maana ya kwamba mpaka sasa hivi rafiki yake mwaminifu ni Uganda, ambapo Uganda na Kongo wamesaini mkataba mwaka 2020 Operation Shujaa.
ni Mtanzania.
Operation Shujaa Operation Shujaa ni operation ya kiintelijensia na kijeshi kati ya jeshi la Kongo FARDC na jeshi la Uganda UDF ili kupambana na waasi wa Kongo.
Uganda na Congo. UDF.
Miongoni mwa waasi hao wa Kongo na M23 wamo.
M23.
Hichi kitu
Ndio kunakuja ugomvi wa Kagame na Inia hapo.
ndio kunakuja ugomvi kati ya Kagame na Museveni, kati ya Kagame
Kwa nini Kagame anakasirika sana kihusishwa na M23? Hataki hata kusikiana sana yeye hahusiki.
ni kwa sababu ni sehemu inayompa maslahi, kwa anajaribu kukataa ili mada isiwe ndefu.
Wewe Bwana Lugete unadhani ni kitu gani wewe kifanyike pale Congo sasa? Kwa hiyo Operation Shujaa Tanzania inaingiaje sasa?
Sasa Tanzania kwa sababu na yenyewe imesaini mikataba na Uganda kwenye bomba la mafuta, kwa sababu Operation Shujaa ni kulinda hadi bomba la mafuta, ni kulinda rasilimali za Kongo kwa ajili ya Wakongo, kuweka majeshi ya ulinzi na usalama na nini.
Juzi mama pia alienda kule kwenye mikataba kadhaa kadha wa kadha ikasainiwa.
Kwa hiyo Kongo sasa hivi anaamini kwamba majeshi ya Umoja wa Mataifa, kwanza majeshi ya Umoja wa Mataifa yaliyopo Kongo kwenye operation yao ya MONUSCO hayajaleta manufaa toka mwaka 61.
Of course kwa miaka 60, kwa miaka zaidi ya 60, MONUSCO sana afanya nini?
Mbili, baadhi ya nchi zenye nguvu kwenye Baraza la Ulinzi na Usalama la Umoja wa Mataifa ni wanufaika wa migogoro ya Kongo. Kwa hiyo hakuna faida yoyote. Yaani Uingereza, Ufaransa, Marekani, China, wote ni wanufaika moja kwa moja wa mgogoro wa Kongo. Kwa hiyo hakuna maana. Cha msingi Kongo watengeneze jeshi la discipline, washirikiane na nchi chache ambazo ni waaminifu kwenye kuleta amani. Mfano, mimi naamini Kongo yenyewe ikishirikiana na jeshi la wananchi la Tanzania vizuri na kuipa mamlaka kulinda amani, Kongo amani inarudi kesho kutwa. Kwa sababu jeshi la Tanzania limesha prove, limeshathibitisha kwamba
Ngoja, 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 ngoja. Kuna vitu umekiongea hapo mwanzo na unakuja kukiongea tena, yaani kuna vitu vizungumza viwili hapo. Very very interesting things. Kwenye zile nchi tano za veto, ni Urusi peke yake umesema nufaiki na mgogoro wa Kongo moja kwa moja.
moja kwa moja
Hizi nchi nne zinanufaika.
zote
Bobu, Tanzania sisi tukiingia pale Kongo kuna kuhakikisha kuwa tunakuwa na amani. Haya mataifa manne tutakuwa salama.
Hayo mataifa manne yanapigana Kongo kupitia vikosi vya waasi.
Ndio nakuuliza.
Kwa sisi tunaweza tukapambana na vikosi vya waasi, labda waje wenyewe kwa direct war.
Nakuuliza sasa. Bwana Lugete, Bwana Lugete. Tanzania tuna sisi sijajua hali ikoje, lakini kule kusini mwa Tanzania tulikuwa tunapambana na Cabo Delgado.
Wanamgambo wa Cabo Delgado.
Kutoka Msumbiji unaingia mpaka waliua watu kule, walichinja watu Mtwara kule.
Lakini tumefanikiwa operation mpaka sasa hivi tumefanikiwa.
Tumefanikiwa. Tumefanikiwa.
Tanzania
Kagame alituma jeshi. Ni nchi pekee Afrika Mashariki ambayo alituma jeshi moja kwa moja mpaka Msumbiji. Moja kwa moja kulikuwa na operation maalum kule kupigana na Cabo Delgado. Sijajua Kagame ana maslahi gani kwa Msumbiji. Lakini swali linalojiuliza, ama mataifa makubwa yana kashfa ya kwamba ikiona nchi ambayo kama inajaribu kuleta amani na kupigana na maslahi yao, huwa wanatengeneza vikundi vya waasi kwenye nchi hiyo ku destabilize peace kwenye nchi hiyo.
Ni kweli kama sisi wameshajaribu mara kadhaa imeshindikana.
Lakini kama Tanzania sasa sisi tutakwenda kutetea pale Kongo moja kwa moja ili kuwe na amani ya moja kwa moja, kuwe na amani kwa sababu Kongo nayo tumeshamuingiza Jumuiya ya Afrika Mashariki, amekuwa member, full member.
Tuna uwezo
Nadhani ni moja initiative pia kuleta amani nchini Kongo.
Kumleta hapa. Lakini sisi Tanzania
Sasa ngoja nakuuliza, kuna mataifa manne yanataka yaone Kongo kuna vurugu. Sisi Tanzania tuna uhakika unasema kwamba tukiingia pale Kongo amani kesho kutwa imekuja. Sisi tutaishije na hawa wanne? Hawa wanne unajua ndio dunia, unajua dunia.
Sisi tuna uwezo, sisi tuna uwezo kwanza kumaliza vile vikundi vya waasi.
Tutaishije na hawa au tutategemea Urusi? Ndio yale yale.
Tukishavimaliza, tukishavipunguza nguvu, wale sasa watakuja, tunataka wenyewe ndio wa declare war Kongo, sio kupitia wengine, kwa sababu Tanzania Wakati inapigania inaisaidia Msumbiji kupata uhuru, Msumbiji ilikuwa inapigana na Ureno, Israeli alikuwemo mle, hataki Israeli alikuwa support, Marekani alikuwemo mle ndani, lakini tulishinda vita na uhuru ukapatikana.
Frelimo wao. Kusaidia Frelimo.
Ndio. Angola hivyo hivyo.
Sisi tunasaidiwa na nani? Na Urusi na China.
Kwa hiyo Tanzania tunaweza, yani Tanzania ina uwezo, Tanzania, jeshi la Tanzania kuleta amani Kongo, kumaliza vikundi vyote vya kihuni vilivyoko Kongo.
Tutashindwa nini sisi? Tutashindwa.
Sisi tuna uwezo kwa
Hapa sasa hivi inachozuia ni nini?
tunataka tupate full mandate ya 100% kutoka Kongo. Ndio maana Kongo Felix Tshisekedi kwenye baraza kwenye baraza la ulinzi, kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa anasema inatakiwa wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wote waanze kuondoka Kongo.
Akauki bongo jamaa yule. Kwa hiyo maana ana mbadala
Ana mbadala, anajua mbadala wako. Majeshi ya MONUSCO yakishaondoka ana mbadala.
Tanzania. Haiwezi kuwa loophole hiyo kwetu sisi kuvamiwa na vikundi vingine, kwa sababu mimi najua sababu mojawapo Kenya inakuwa na machafuko ya Shabab mara kwa mara ni kupeleka mission Somalia.
Sio hivyo tu, lakini Kenya ilikubali Marekani akajenga military base. Sisi tulikataa hilo dili.
Sawa. Sasa kama tulikataa hiyo dili, kama tutapeleka kule, tulipeleka kule Congo, kuna vikundi vilipelekwa kutokea Tanga, kuna vikundi vilitokea Operation Mkiru huko Kilia wapi nini Mkuranga, Kibiti na Rufiji.
Na ndio maana kila jambo ni lazima tufanye assessment ya kina.
Assessment inafanyika. Kwa hiyo you have faith kwa jeshi letu kwamba na umesema umeattempt mara kadhaa vikundi vimekuwa suppressed hapa na pale.
Ni kweli. Kwa
Juzi juzi nilimsikia kamanda mmoja wa jeshi kwenye hizi mambo ya kurudisha nguo za jeshi ya kampeni ilianzishwa hapa kurudisha nguo za jeshi. Kuna kamanda mmoja nilimsikia Clouds akazungumza akasema kwamba kati ya majeshi sita Tanzania jeshi linalo strong hili. Vijana wakabisha bisha wakabisha bisha.
Ni kwa sababu ya
Vijana kabisa, lakini yule mtu wa ndani, yule mtu wa jeshi ndio anajua kusema vile ndio anafahamu.
kwa sababu ukiangalia kwenye majeshi ambayo yamefanya vizuri kwenye mission, sisi tumefanya vizuri kwenye mission kuliko Marekani. Yaani sisi tuna historia ya mission zetu kuwa successful kuliko Marekani.
Ah bwana, Lugete.
Kweli kabisa. Kwa sababu sio sikupigi, kwa sababu naomba nikwambie kitu kimoja.
Unipiga. Usifanyie hivyo bwana.
Nisikilize.
Mimi ndugu yako ujue.
Marekani kuna baadhi ya sehemu ambayo ameshindwa. Sisi sehemu zote hizo tumefanya mission, haijalishi ni wapi, lakini tumefanikiwa, tumetoboa.
Tumetoboa. Mbona sitangazwi? Tujui hivi. Au una mbona mimi najua moja ni ile ya Komoro, wapi?
Hii inaitwa Operation Democracy 2008.
Komoro tukarudi pale shangwe.
Tumerudisha Nkurunziza madarakani mwaka 2015.
Nkurunziza. Mkapa alikuwepo. Nkurunziza alikuwa kwenye kikao Tanzania nakumbuka.
Tumemweka madarakani 2003 Domitien Ndayizeye Burundi kwenye ule wa awamu miezi 18. Tumeshazuia machafuko sehemu mbalimbali na tumeestablish serikali. Kwa hiyo mission zetu tumefanikiwa 100%. Yaani ndio jeshi tuliofanikiwa. Yaani sisi nchi ambayo imefanikiwa kwenye mission, kwenye majeshi sita yaliyofanikiwa zaidi kwenye mission, hiyo ndio ripoti ambayo inasomwa JWTZ kwa sisi ni wa sita.
Ya Marekani hao mkao wamenipiga. No man.
Nchi ya kwanza wanasema ni Israel, imefanikiwa kwenye mission nyingi.
Kweli. Ile ya Uganda,
Nchi ya pili ni Urusi, imefanikiwa.
Urusi.
Sisi tunakwenda ni nchi ya sita kwamba tumefanikiwa kwenye mission nyingi zaidi.
Kwenye kipengele cha mission.
Mission tulizofanikiwa kutokana na discipline.
Kwa hiyo watu basi adabu zipo. Adabu zipo, adabu zipo.
Yaani sisi jeshi la Tanzania limefanikiwa zaidi kwenye mission na operation kuliko Marekani.
Na jeshi la mimi kwa uchache wangu, kwa uchache mimi nimemaliza form 6 tumeenda JKT kwa mujibu wa sheria. Nakiri kwa kipengele cha discipline hapo, kwenye adabu discipline hapo kwa kweli nakiri. Na discipline nayo unaiona kwa mambo madogo madogo.
Tangu mwaka 64 JW jeshi la Tanzania limeshiriki zaidi ya operation ya 50 nje ya Tanzania.
Na zote tumetoboa.
Na zote tumetoboa zote. Sasa wewe ni 100%, sasa unataka nini? Oh, na nchi dhaifu. Sasa wewe nenda wewe sasa.
Jitoe wewe nenda. Hapo kipengele cha adabu, hapo kipengele cha adabu, hekima na adabu ndugu yangu.
Tulipeleka tulishiriki kwenye mission. Tulipeleka kwenye mission ya Lebanon ile katika majeshi yaliyoenda ya Umoja wa Mataifa Lebanon. Jeshi letu lilikuwa 100% kwa discipline. Na jeshi letu lilikuwa linapendwa na wananchi wa Lebanon. Wakiona tu Watanzania wanawakimbilia.
Hapo kipengele cha adabu hapo mimi ni JKT pale. Ingawa JKT sikufika kwenye hii lakini niliona kipengele cha discipline kwenye mambo mbalimbali. Nadhani walioenda mujibu wa sheria watakuwa wanakiri hilo. Mimi nilikuwa Ruvu KJ mia ngapi? 823, 836. Nilikuwa pale.
Mimi nilikuwa 823 Msange JKT.
Sasa huko yaani wewe umeenda una kule bubu adabu kweli ipo kwenye kila kitu. Sasa ukifika leo kwa sababu juu huko, hiyo bila akili kwenye cha adabu.
Kwa hiyo Kongo kwanza iachane na Umoja wa Mataifa. Kwa sababu wale watu watano wa Umoja wa Mataifa wanne wote. Pili, tafute mbadala ambao ni Tanzania na Uganda. Tatu,
Sasa kama Uganda nayo, kwa nini Uganda? Na kwa Uganda nayo pia na ADF na ananyonya pale.
sasa wale ADF wanadhibitika kuliko M23 kwa sababu M23 ni hatari kwa Wakongo kuliko M23.
Kwa Kagame, okay, sawa.
Wamefanya madhara makubwa Kongo kuliko ADF.
Ingawa hatukatai kwamba ADF nao pia wamefanya madhara.
Lakini M23 ni hatari zaidi.
Okay.
Nyingine, Congo ni lazima isemewe vizuri na Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika ni kama umeitelekeza Congo, umelala.
Tumelala hivi, kama tumelala hivi.
Yaani tuna mpaka Marekani aseme asije tunaamka mpaka tupate hela za Umoja wa Ulaya ndio tuseme. Kwa hiyo Congo lazima isemewe.
Niliwahi kuzungumzia kwenye podcast yetu moja, niliwahi kuzungumzia kwamba Umoja wa Afrika hata bajeti yake tu yenyewe kujiendesha kutoka magharibi.
Hadi ile jengo jipya lile limejengwa na Mchina.
China kajenga na ziligundulika mule, ziligundulika maiki mule ndani za kutuspy.
Hadi zile maiki za Mchina, inawezekana Mchina ana spy
Na nyingine zimo hawajaziona tu.
Sasa kwa sasa Umoja wa Mataifa umelala.
Niliwahi kuzungumzia story moja nadhani.
Kwa sababu hata makao makuu ya Umoja wa Afrika inabidi yahame kutoka Ethiopia hadi Tanzania. Kwa sababu Ethiopia kwenyewe hakuko stable.
Kunaona hizi Tigray na nini na nini.
Wa Tigray kule, wa Amhara mpakani mwa Ethiopia na Eritrea.
Ikae Arusha pale, Arusha reputation nzuri sana kimataifa.
Yani inabidi makao makuu ya Umoja wa Mataifa ya Waafrika yahame kutoka Addis Ababa Ethiopia.
Kweli.
Na yalipelekwa Ethiopia kwa sababu ya huruma ya Haile Selassie
Kisiasa tu, huruma tu. Lakini tumefanya vitu vingi sana Tanzania, ilitakiwa iwe hapa ile.
alivyoonewa na Waitaliano vile kuvamiwa ndio ikapelekea.
Vita mara mbili zile.
Lakini sasa hivi kwa kweli Ethiopia haina sifa ya kuwa mwenyeji wa Umoja wa Afrika.
Na kweli ukizungumza haraka. Exactly, ukizungumza harakati kwa mapinduzi.
Inabidi makao makuu ya Umoja wa Afrika sio Ghana tu, yanapaswa kuwa hapa Tanzania.
Wapeleka hata Ghana basi.
Ndio imekomboa nchi 16.
Kwa mambo tunaofanya nchi 16.
Kwa hiyo tunabidi vijana wa Tanzania tuanzishe movement kwamba Umoja wa Afrika uhame. Ethiopia imekosa sifa.
Nakumbuka marehemu hayati.
Na mimi naenda kuiandikia makala usiku huu kwamba Umoja wa Afrika unapaswa kuhama kutoka Ethiopia uhamie Tanzania.
Nakumbuka Uhame.
Tanzania tuna sifa.
Nakumbuka Kagame na nikumbuka marehemu Mugabe ndio alifanya ile jengo ukumbi ukaitwa Nyerere.
Nyerere kwa sababu
Kwa sababu alisema hatumpi mzee heshima.
tunampa Mandela kwa sababu ya aliwasamehe wazungu.
Nyerere. Nakumbuka mpaka leo hall inaitwa Nyerere Hall. Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo Umoja wa Afrika wanatakiwa waipe sauti Kongo.
Kwa sababu ukizungumza harakati
Lakini kingine sasa, lazima rais wa Kongo Felix ajue namna ya kuwaunganisha wa Kongo, kuwaunganisha wote kuwa kitu kimoja ili kuipigania Kongo.
hawaisemei vizuri. Ndio.
Akifanya hivyo atakuwa amefanikiwa kwa kiwango cha juu.
Kikubwa sana. Ndio.
Lakini pia kuhusu hawa wawekezaji wa Kongo, ni lazima Kongo iwe na sera nzuri ya madini
Magumu hapo lakini. Magumu hapo. Hapo kwenye madini mkianza kwenda Kenya Kenya madini hapo.
hapo sasa.
Naona.
Lakini Kongo kuna sehemu moja bahari ya Atlantic inaingia kadogo, inaingia na mto
Nimeona. Port Notice maneno nadhani.
wanatakiwa wajenge bandari yao.
Lakini bali. Kuna mtu mmoja aliniambia kwangu ndio maana wanatumia bandari ya Tanzania kwa sababu ni cost effective kuliko kutoka pale.
Sasa
Kwanza kuna mtu mmoja pia ameniambia, moja sababu pia Congo, sijui utaniambia, tunasoma mtandaoni.
unajua kwa nini Kongo ni kubwa?
Aliniambia bwana Congo kuna viwanja vingi vya ndege kuliko barabara.
Kwa sababu kujenga barabara ni cost. Watu wanatumia chopa, ndege ziko nyingi.
Hata pia chopa kuna vikundi vya basi vingi katikati huko.
Kwa Kongo tunawazidi hadi kilomita za lami nchi nzima. Kongo tunawazidi lami. Kwa wanatakiwa watengeneze bandari yao. Wakishatengeneza bandari yao na watengeneze jeshi imara kulinda mipaka ili kuzuia rasilimali zisitoroshwe. Hii pia alifanya Magufuli. Alikuwa amejitahidi sana kuzuia rasilimali kutoroshwa kwa njia za magendo. Kwa hiyo Kongo kwanza, ile sehemu ambapo bahari ya Atlantic inaingia na pale mtoni pale, watengeneze bandari yao.
Kwa sababu nilisikia Ufaransa wanaiba mbao wanasafirishia kule. Misitu ya Kongo.
Watengeneze bandari yao. Watengeneze bandari yao. Wakishatengeneza bandari yao, pili watengeneze jeshi imara kulinda mipaka ya Kongo. Alafu watengeneze barabara za lami kutoka pale wanapotokea kutengeneza bandari kwenda Kinshasa na miji mingine.
Sasa Lugete, mimi na wewe ni kwenye mambo yao ni nobody. Mimi na wewe kwenye hiyo hemisphere ni nobody. Yaani unadhani unayozungumza hawayajui? Yaani hivyo ambavyo vitakavyo vifanyike, kinachowazuia ni nini?
Wanayajua kwa sababu
Yaani bwana hapa ili tuwe na amani ifanyike.
sasa rais wa Kongo huyu hata yule aliyepeleka kuna baadhi ya maeneo hajawahi kwenda.
Utaendaje? Hamna barabara, hamna amani huko. Kikenuka kinanuka muda wote. Hata nisikia kwenye uchaguzi pia kampeni
Yaani Joseph Kabila na huyu Felix Tshisekedi ni rais wa Kinshasa. Ni
inakuwa sehemu
rais wa Kinshasa. Kuna maeneo hawezi kwenda Kabinda, anajua atauawa. Hata rais ya msafara wa rais
Kongo na Tanzania ipi na makabila mengi?
Tanzania mengi, lakini sasa mengi yanasikilizana.
Kongo na makabila pia mengi.
Issue sio ukabila Kongo. Issue ni influence ya wageni kuinyonya Kongo. Hiyo ndio shida ya Kongo.
Hapa kukiwa na amani tu tumeumia. Umoja wa Afrika unafanya nini? Mimi natamani kama Umoja wa Afrika ungekuwa kama vile Umoja wa Ulaya.
Sasa Umoja wa Ulaya kuna kitu kinaitwa European Nationalism.
Tunasaidia pale Kongo. Nafahamu.
African Nationalism imekufa, yaani European Nationalism.
Imekufa. Ndio tulete ushoga, sio mashoga tu wanazidi kutuua.
Alafu nchi za Ulaya zimeshikana hivi.
Yaani bara la Ulaya limeshikana hivi, nchi zake zimeshikana hivi. Kwa hiyo ni rahisi kuwa na common goals.
Proximity, naita regional proximity.
Zimeshikana hivi.
Kwani sisi hatujashikana?
Sio kama umoja wa nchi za Ulaya. Yaani unaweza kushangaa mpakani mwa Sweden na Denmark ni ukuta. Wengine ni maua tu. Kama Norway hapa Denmark. Huyo hapa.
Lakini sisi kuna msitu huo.
Hiyo sasa hiyo nayo ni shida. Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana unaambia kwenye 100% Tanzania ina asilimia ngapi ya kuleta amani Kongo?
80%.
Hizo 20 wa Kongo wenyewe
Lakini Tanzania inaaminika. Hata Wakongo wengi toka vita za Kongo zimeanza 96 wengi wamekimbia Tanzania, asilimia kubwa.
wanaishi humu nini, tuko nao fresh.
Wengi wamekimbia Tanzania na Uganda. Wakongo walioko Rwanda wanakimbia kwa sababu wanabaguliwa.
Wanabaguliwa. Kuna ubaguzi Rwanda mpaka leo. Hawajakoma Watusi bado walivyouawa vyote vile mwaka 94 96.
Rwanda kuna shida ya kimya kimya.
Hawajakoma mpaka leo. Kuna kabila inaitwa Twa.
Vitu vingi Watwa ni kama huko sisi wa Bushmen.
Nasikia ndo wenyewe wale wenye asili yao.
Watwa ndo wenyeji ya Rwanda, lakini kwa sisi tunakaa mapolini.
Wamekuwa kama Rohingya wale.
Wanaitwa Wanyaganyaga, yaani Kiruga Wanyaganyaga ni watu waliosahaulika, watu waliopitwa na wakati.
Kwa hiyo watu hawana chochote pale leo.
Hawana chochote, ni kama vile Mbeya mjini ni ya Wasafwa. Wanyakyusa walikuja, lakini sasa hivi Wasafwa wamemezwa, wamesahaulika kwamba wenyewe ndio wenye Mbeya mjini.
Kwa hiyo Watwa lakini wapo ni miongoni mwa wenyeji wenzao.
Wamesahaulika, ndio wenyewe wazawa.
Tutakuja kuzungumza siku nyingine Rwanda walifikaje pale.
Sawa.
Somo siku nyingine. Kwa hiyo nataka kuniambia Kongo, Tanzania tunahusika kwanza kama unavyosema kwenye baadhi ya purukushani za hapo na pale. Mimi ni realist nasema kama hayo ni ilikuwa ni aidha ni kwa maslahi ya taifa la kwetu.
Mkongo mwenyewe akiwa Tanzania anajifeel yuko nyumbani
Sekesheni alivyoapishwa tu ziara yake ya kwanza alikuja hapa Tanzania na mama.
kuliko yani Wakongo. Yani nenda Rwanda tafuta Wakongo, ni wakumulika kwa tochi, wako hapa.
Tuna Kongo hapa wengi hao. Wanaimba imba na nini.
Ukiambia Tanzania kuna Wakongo zaidi ya milioni 2 usikatae. Anzia Kigoma.
Wako tunaona bwana kila siku wana.
Tanzania kuna Wakongo zaidi ya milioni 2.
Tunaona wanaona kila siku hapa tunaishi nao vizuri, hawana shida yoyote wana tu. Wako wengi.
Lakini sehemu zingine wanawindwa humu humu Afrika. Wanawindwa na kunyanyaswa.
Na wanapenda sana Bongo.
Haya, Warundi tuna Warundi zaidi ya milioni 4 hapa Tanzania.
Kweli. Fresh tu.
Wengine tumekuwa included, wamekuwa raia.
Wameingia katika serikali zetu.
Watusi tunao wengi hapa kutoka Rwanda.
Okay.
Tuna Waganda wengi wako Kagera, wengine wako Ngara kule kwa Wasubi, wengine wanajiita Wanyambo Wasubi.
Sasa mbona Waganda pia wanasema tuna Watanzania wengi wako, kuna Wahaya wengi wako Tanzania, wako Uganda.
Kule Zambia kuna kabila wanaitwa Wafipa, Wachewa. Na Zambia na Malawi wako Kigoma wanaitwa Wafipa.
Wako paka Kigoma nasikia. Kwa hiyo hapa Tanzania ni land ya watu wote ambao wanaishi vizuri kabisa.
Wako Wanyasa kule Mbamba Bay kule, ya watu wote. Hakuna mgeni aliyekuja akaisema vibaya Tanzania na akabaguliwa.
Akabaguliwa kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo ile sisi
Ile spirit sisi ya kupenda wageni kuliko sisi, hiyo haja sio ya Mwalimu Nyerere. Hiyo ni zawadi ambayo Mungu ametupa, si ya Mwalimu Nyerere. Yaani Mwalimu Nyerere anawekewa tu, lakini si ya Mwalimu Nyerere.
Tulishapendana kitambo sana.
Tulishapendana kitambo.
Na hiyo kuiondoa ni ngumu sana. Haya mambo juzi juzi yanakuja siku Katoliki Bongo nataka kutuharibia tu juzi juzi masuala bandari sio nini.
Yaani sisi tunapendana sana. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu alivyoiumba Tanzania aliiwekea upendo. Ndio maana mgeni akija hapa, juzi kuna wanafunzi wa scout walienda Korea Kusini. Yaani umoja wa scout duniani walifanya mkutano wao Korea Kusini. Sasa Korea Kusini sasa hizi kuna janga la joto limeongezeka. Watu wanababuka. Kambi ilikuwa na bendera ya Tanzania. Wa Korea Kusini wengi walikuja kupiga picha na Watanzania kuliko watu wa nchi zingine. Kwa kuna Wamarekani, Wajerumani, Wafaransa.
Sifa ile reputation kimataifa.
Sifa kwamba wale wa Korea wanasema tu ukifika Tanzania unasema
Kwa jamani, tulindeni sifa yetu. Masuala ya ukabila, sijui dini kwenye nchi yetu. We don't, hatuwezi kuona madhara yake mpaka tutembee tuone nje watu wanaishije, wanatukubali vipi. Ukitaka kujua nchi yako inapendwa na ina amani kiasi gani na ni tunu ya kulinda kwa nguvu zote, tembea, soma vitabu. Mwanalugete hapa najua anasoma, fuatilia vitu, anatuambia it's very important kulinda hivi vitu sababu walivyopoteza wanajuta na hawajui watavirudisha vipi, na hata ikirudi haiwezi kuwa kama awali. Sio hivyo?
kabisa.
Yeah, ndio na Lugete, endelea, tupe madini.
Kwa hiyo
Kwa Kongo ndio haya mambo kwamba Tanzania tuna nafasi, Umoja wa Afrika lazima uamke isemee, unaona jeshi imara na nini.
ya kulinda amani, uamke, lakini watengeneze jeshi imara, wajenge miundombinu yao, kwa sababu kutokuwa na bandari tu ni kuruhusu wizi.
Shida loophole hizo.
Kwa hiyo watengeneze bandari yao, vinaruka.
Viwanja vya ndege vinaiba sana viwanja, Vinaiba sana.
Utasikia ndege imechapishwa jina padri nani au askofu nani. Unasema sawa, kumbe limebeba vitu vingine.
Kama wanapiga.
Gari limekuja sijui umoja wa Red Cross sijui, kumbe limebeba vitu vingine.
Sasa bwana Lugete umetisha sana. Nashukuru sana madini haya kwa kweli, very very important vitu, yani sio vitu vidogo tulivyozungumza hapa.
Sawa.
Na lengo letu sisi ni kuelimisha na na kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa moja. Mimi lengo langu, mimi ni ndugu yangu usiku producer alituuliza, wewe ile wana majumui watu gani? Ngawa na mwanangu Lugete yule mwana majumui. Hebu sema mwana majumui ni mtu gani hao?
Wana majumui ni sera na falsafa ya kuiunganisha Afrika kuwa pamoja, kulinda rasilimali za Afrika, kwamba kila kitu kilichoko Afrika lazima kimnufaishe Mwafrika, kwamba Afrika kwa Waafrika.
Ndio lengo letu sisi. Ndio. Ndio.
Kila kitu kilichopo Afrika kwanza kimnufaishe Mwafrika, lakini pia lengo lingine la majumui tunataka tuiunganishe Afrika yote iwe kitu kimoja.
Ndio.
Hatutaki Afrika yenye mipaka, Afrika yenye udini. Kama ni dini, tuanze kwanza kuthamini dini zetu za zamani, majina yetu ya asili, kila kitu chetu cha asili.
Dini zetu za zamani. Hapo naungana na ndugu yangu mmoja Yeriko Nyerere. Yeye ni Mkatoliki lakini anaabudu mizimu.
Kwa hiyo tunaposema wana majumui ni itikadi za kiuchumi, kisiasa na kitamaduni na kijamii zenye lengo la kuinufaisha Afrika na kuitangaza Afrika dunia nzima, kuwaunganisha Waafrika, kuipenda majina ya Afrika, kufanya kila kitu kwa ajili ya maslahi ya Afrika, kila kitu tunachokifanya.
Ana hatari sana jamaa. Na kijamii Afrika.
Na sisi wana majumui tunaamini kwamba hatuwezi kusoma historia ya bara la Afrika iliyoandikwa na wazungu, kwamba there should be decolonization of African literature. We must read African history written by African historian to defend African ideology, interest and historiography.
Tutakuja kuzungumza pia siku nyingine hiyo mada. Kwa sababu hata viongozi, hata waandishi wa Kiafrika wanajua wanapata fund kutoka nje.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nadhani kunaweza kukawa na maslahi
ndio wana majumui tuna lengo la kufufua ile Afrocentric segment civilization, kwamba nadharia ya Uafrika na uwana majumui ni kwa lengo la kuitetea Afrika
Na lengo letu sisi AfrikaSihami siku moja tu na passport moja.
ya Afrika.
Tunaingia kokote tunapotaka.
Tunaingia na mimi nikienda Senegal,
Hatua alifanya nani Ruto juzi, alisema Ruto, nchi zote za Afrika zitakuwa zinaingia Kenya bila visa.
hakuna maana ya Usudani, Ukenya, tuna maana ya Uafrika. Mimi nataka nikienda Guinea Bissau nisiulizwe chochote, karibu Guinea Bissau.
Usiulizwe. Karibu Guinea Bissau, Zambia.
Nikienda Angola nisiulizwe chochote, ili mradi mimi sio mhalifu.
Yaani magharibi wanaiogopa hiyo, hawaitaki hiyo.
No, so hawataki tuwe na nguvu kwa sababu udhaifu na utengamano wa Afrika
Advantage yao.
ndio masla, ndio ngao kwa ajili ya kunyonywa kwa Afrika.
Yao.
Kwa sababu hata Nyerere alisalitiwa, Nkrumah alisalitiwa na Mwalimu Nyerere kule kuiunganisha Afrika. Hiyo taarifa
Lakini ngoja bwana Lugete. Bwana hapo bwana mjadala huo mnaiko mwaka wa kwanza chuo mpaka mwaka wa tatu hujawahi kuisha bwana.
ni kwa sababu
Ngoja nikwambie. Nyerere sio kama alimsaliti. Mimi ninavyojua walitofautiana tu na mawazo. Approach lengo ni moja. Lakini Nyerere lengo lake ni kutaka kuiunganisha Afrika katika namna ambayo kama ilikuwa inatofautiana na Nkrumah. Nyerere alikuwa anaamini katika regional integration. Anaamini to integrate kwanza. Kwa sababu unajua hata maybe unajua pia kitu kingine pia kutofautiana pia kwa Kambona na Nyerere ni vile vile, ni kama vile Kagame, ni kama vile Nkrumah na nini. Hivi unajua kama Nkrumah alikuwa Nyerere alivyoenda kwenye mkutano wa AU kule, aliwahi kumspy, aliwahi kumwekea vinasa sauti kwenye chumba chake. Bodyguard wa Nyerere alivyoingia chumbani kwenye kupiga pension, akagundua kuna vinasa sauti vimetegwa kwenye chumba cha hoteli cha Mwalimu Nyerere. Ile alikuwa anafanya kwa maslahi ya nani Nkrumah.
Je, unajua kwamba kuna mkutano wa Casablanca na Monrovia, Nyerere aliconvince baadhi ya watu kupinga hoja za Nkrumah kwenye kuiunganisha Afrika kuwa pamoja?
Sasa unaona nakwambia. Sasa ndio maana nakwambia approach.
Sasa Nkrumah alikuwa kibaraka wa nani?
Nkrumah alikuwa anataka tu, ngoja, Nkrumah alikuwa anataka hivi. Nkrumah alikuwa anataka hivi. Tuungane sote. Tushapata uhuru. Tuungane tu pamoja.
Tutengeneze jeshi moja la Afrika.
Nyerere akasema hiyo sasa hivi kwa sababu Nyerere mimi ni interview zake nasikia sana anasema urahisi wa kuiunganisha Tanzania imekuja kwa sababu tuna makabila ambayo kama yamefungamana na yanaelewana kwa kupitia Ubantu, ilikuwa ni rahisi kujenga umoja wetu. Hivi niambie, Tanzania unaiunganishaje kwa mara moja na Sudani Kusini na Wadinka? Yaani ngoja nikwambie, unaungana, ngoja nikwambie, unaungana kwa sababu Nyerere anakuambia kabla hatuja struggle kuwa na utaifa, tu struggle kuwa na, yaani ngoja inakuwa ni stage, yaani kwamba tuunganishe makabila pa pa pa, tuunganishe utaifa pa pa pa, tuunganishe majirani pa pa pa, tuunganishe bara zima. Yaani kwamba sasa naona kwambia, angalia tunachelewaje?
Sasa kuchelewa kwa hivyo sasa. Kuchelewa kwake sasa.
Haya, Jumuiya ya Afrika Mashariki tulianza nchi ngapi bwana Lugete?
3 7.
Sasa hivi tuko ngapi? Si unaona? Sasa tunaenda, tunaenda, tunaenda. Sasa mimi nikitaka baadaye huu msadiki uvunjike, ECOWAS ivunjike, tutakuwa na regional, tunakuwa baadaye tunakuja kuwa na nchi moja.
Hapana, bora tungeungana tukaona madhara yake.
Lakini tu hivi Bwana Lugete, nashauri tukasome historia pia Marekani ilivyoungana, watu ngapi, ilikuwaje?
Mimi nadhani Nkrumah alisalitiwa na watu baadhi ambao kwa hawataki Afrika iungane.
Damu zimemwagika vipi?
Na angalia kila kiongozi anataka kufufua Africa must unite.
Sasa Bwana Lugete, ngoja Bwana Lugete.
Tutakuja kuzungumza hii mada, tutakuja kuizungumza the next week. Tuizungumze ilikuwaje tofauti ya Mwalimu Nyerere.
Na mimi ndo nataka nitakuja hadi na vitabu.
Acha mimi nikamchimbe Mwalimu Nyerere.
Na mimi nikamchimbe Nkrumah. Mimi namuunga mkono Nkrumah.
Idea zake. Mimi namuunga mkono Mwalimu Nyerere. Tukamchimbe vizuri. Mimi Mwalimu Nyerere na falsafa zake, na mimi nitakuja na vitabu vyangu hapa.
Sawa.
Tuje conclude bwana ilikuwaje na sasa hivi tufanyie ili tuungane. Si ndio hivyo bwana Lugete?
Kabisa kabisa.
Basi hamna shida. Sisi bwana leo tumejadili masuala mazima ya Congo hapa. Mwenye kujifunza atajifunza, kama kuna nzuri utachukua, kama kuna baya utaliacha. Lakini lengo letu sisi ni kufikisha ujumbe na watu waweze kujifunza, waelewe haya mambo ya historia yakoje na tutafanya hivi kwa ajili ya Afrika sisi kama wana majumui. Na endelea kubaki nasi AfrikaSihami. Programs kila siku zitaendelea, lakini zenye madini konki kama hizi zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko, ni kwa ndugu yangu Musa Lugete Musa. Ukitembelea mtandao wa kijamii Facebook na post madini mengi sana. Kwa hiyo hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko, na mpaka wakati mwingine.